Bastola kaa nayo. Kuna kazi nyingine nitakupatia.
Mume wangu, hakika wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, na unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Wewe ni kila kitu, hisia zangu, moyo wangu upo kwako. Wewe ni baharia katika bahari. Tunapokutana na wewe faraga, unazidi kunipagawisha. Wewe ni mfano wa kidole na pete. I say, unanimaliza tunapokuwa kitandani. Oh, umeniweza baba, umenimaliza kabisa. Sijui nikueleze nini. Asante kwa yote. Nashukuru sana Mungu kwa kunipatia mume mwema kama wewe, unayenipa vyote. Nakupenda sana Lazizi.
Sio wewe tu mke wangu, kila siku zinavyozidi kwenda moyo wangu nakupenda zaidi ya jana. Nakumbuka mengi sana alionikuta, lakini tangu niwe na wewe najiona ni mtu mwenye furaha na amani. Nakupenda sana. Wewe ni mfano wa mnara ambao unapaa kuelekea katikati ya anga, huku ukionyesha taa nyekundu kudhihirisha kama hapa kuna hatari. Nakupenda sana.
Asante. Ninachoomba mimi, tuendelee kudumisha penzi letu, tusisikilize maneno ya watu.
Usijali mke wangu, Mungu yupo na sisi, naamini atatusimamia. Kama nilivyokuambia rafiki yangu, kama kuna issue inabidi nikugaie, na leo ndo wakati umefika. Si unakumbuka nilikwambia kuwa nimeoa? Na lengo la kukuita hapa, nataka ukanichunguzie mke wangu. Ninavyomaanisha kwamba kunichunguzia, nataka ukamtongoze mke wangu.
Sharifu, ni sababu gani ambayo imekufanya mpaka wewe utake kumchunguza mke wako?
Kwa sababu nampenda sana mke wangu, na nafanya hivi kwa sababu na mapenzi ya dhati. Kwa nini kwenye masuala yake yote aniambie, lakini katika swala hilo asipate mimi kuniambia? Na sina imani kwamba atongozwi wala hana mwanaume anayemfuatilia. Huenda kuna kitu kwenye swala hilo kimejificha.
Labda nikuulize swali jingine. Kabla hujaamua kulifanya lile ambalo unataka kulifanya, hivi ulijifikiria mara mbili?
Yeah. Tena nahitaji kufahamu na kupata majibu ya maswali yangu yote juu ya mke wangu. Na ndio maana leo nimekuja kukwambia wewe kama rafiki yangu. Natumaini kabisa wewe hii kazi huwezi kuishindwa, sababu nakuelewa na kuelewa very well. Pia naamini kwamba wewe ni mtu wa kazi.
Ni kweli mimi ni mtu wa kazi na sichagui kazi. Unachotakiwa kukifanya ni kuweka tu mzigo mezani. Kazi yako nitaifanya.
Hamna shida. Mimi nitakutumia muamala mida hii. Utaona mzigo ndani ya simu yako. Pia nitakupeleka kila sehemu ambazo itakuwa rahisi wewe kumuona mke wangu. Alafu kazi uanze muda unaotaka wewe. Naamini utafanikiwa. Na nitapata majibu ya maswali yangu yote. Pia mke wangu ana heshima sana na tena ni mtu mstaarabu. Habari za sigara, pombe, kipindi cha kazi yangu mimi sitaki uvifanye na sitaki kabisa uvitumie, kwa sababu sitopata jibu la maswali yangu. Na kuomba ufanye hivyo. Akikwambia chochote kile, inabidi kwangu ukifikishe kama kilivyo. Tumeelewana? Cheers.
Vipi dada? Hawajakuumiza sehemu yoyote?
Hapana, sijaumia popote.
Pole sana.
Asante kaka.
Huu mtaa una vijana kiuni kiuni sana huu.
Sawa, nitajitahidi kwa makini.
Lakini kwa haujaumia sehemu yoyote?
Hapana, sijaumia popote.
Basi cha kufanya, shika business card yangu kama kutakuwa kuna tatizo lolote. Pole sana.
Sawa, nashukuru. Mme wangu.
Naam, mke wangu.
Maana ninataka kusahau.
Hebu kwanza nipe pole mkeo.
Pole tena.
Maana mkeo nimekabwa mpaka namuona Israeli yule.
Mke wangu bwana, naye ache masiala yako.
He? Kwanza ni utani. Hebu ona, ona. Hebu nione, ona. Hapa kote, yaani mpaka mishipa shingo na niuma.
Hivi ni watu gani wanaosubutu kumchezea Malkia wa Nyuki?
Oh, ila ni jambo la kushukuru sana mume wangu. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kuna kijana ametokea Msamaria mwema na amenisaidia.